Ngoja leo nikushtue kidogo. Kupaa angani sio uchawi. Sasa tatizo kubwa ambalo linasumbua maisha yetu ni kuna vitu ambavyo tunaviamini visivyokuwa sahihi. Tunaamini kuwa ili upae angani unahitajika uwe mchawi, ili sijui kifanyike kitu fulani huyu mtu ameloga. Kwa hiyo ukiona mtu amekuwa tajiri wanadhani kwamba kila mtu tajiri wanadhani kuwa ameloga, ni mchawi. Wengine ukiona mtu amefanikiwa kufanya kitu fulani, kuna amegusa dawa fulani imesababisha awe mahali pale ambapo amefikia. Sasa wapo ambao wanatumia uchawi, lakini kumbuka kuwa na mimi leo nataka nikwambie kuwa kupaa angani sio uchawi kabisa, yani ni vitu ambavyo vinawezekana. Kuna elimu ambayo ukiipata hiyo unapaa angani vizuri tu, wala hamna shida yoyote wala hamna tatizo lolote. Na pia ni elimu tu ambayo unapaswa uipate. Kwa ukiipata hiyo basi unaweza kufanya hivyo vitu na inawezekana kabisa. Ishu tatizo letu sisi ambalo linatukumba tushindwe kufanya vitu vingi ni kwa sababu kuna vitu vingine tunaviamini, tunadhani kuwa ni sahihi na kumbe sio sahihi. Okay? Kumbuka kuwa Yesu wakati anaondoka alipaa, alienda angani. Sasa Yesu alikuwa ni mchawi? Hapana, alikuwa ni mwana wa Mungu, naye alikuwa na mwili wa kibinadamu, lakini alipaa alienda mbinguni. Kuna wakati mwingine Petro naye Yesu akawa anatembea juu ya maji, akamwambia na mimi niambie nije nitembee kwenye maji. Akamwambia njoo, akatembea juu ya maji. Sio uchawi wala sio nini, kuna elimu tu ambayo ukiipata hiyo mambo yako yanakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye maisha yako badilisha mtazamo wako.